Mtazamaji wa Nish TV, karibu tena bana, tunakupa habari za michezo na hizi habari bana zinatoka mle yani kule Jangwani, zinamhusu mchezaji wa Da Young Africa kwenye michuano ya CAF Confederation. Bana, kama tunavyojua bana, CAF Confederation imeweza kutamatika kwenye hatua ya makundi na sasa kinachosubiriwa ni draw ya robo finali. Sasa bana, baada ya kutamatika kwa makundi, tukishuhudia baadhi ya timu zikijishindia nafasi ya kwenda kucheza robo finali, ikiwemo Young Africa ambayo ilikuwa kundi D na iliweza kuongoza kundi hilo kwa pointi 13 wakiwa na magoli yao matano. Bana, sasa moja ya habari kubwa na nzuri kwa wanajangwani ni kumuhusu kiungo wao, huyu si mwingine bana ni Mudathir Yahya. Tukumbuke Young Africa walicheza mechi dhidi ya TP Mazembe na uwanja wa Benjamin Mkapa, na Young Africa aliweza kushinda goli 3-1. Tukumbuke goli la kwanza la Yanga liliweza kufungwa na mshambuliaji wao, huyu si mwingine bana ni Kennedy Msonda, lakini goli la pili liliweza kufungwa na Mudathir Yahya mnamo dakika 11, na goli la tatu likaja kumaliziwa na Tuisila Kisinda na kuwapa Yanga ushindi wa 1-1. Sasa bana, lile goli la Mudathir Yahya aliyopokea pasi safi kutoka kwa Kennedy Msonda la dakika ya 11 limeweza kuchaguliwa kuwa ni goli bora la CAF Confederation kwenye hatua ya makundi, na mchezaji huyo wa Young Africa Mudathir Yahya ameweza kuwashinda wenzake akijipatia asilimia 71 baada ya kupigiwa kura. Amepata asilimia 71 ya kura zote zilizokupigwa, na aliyekuwa anamfuata alikuwa na asilimia 21, na huyo si mwingine ni Aymen Mahious mchezaji wa US Alger, lakini aliyekuwa anamfuatia mwingine ana asilimia 5. Huyu anaitwa Aubin Kramo kutoka ASEC Mimosas, na mwisho kabisa alikuwa na asilimia 3 Paul Aka kutoka Rivers United. Unaweza kuangalia kwa jinsi gani goli la Mudathir limependwa na watu wengi na limeweza kupigiwa kula za ndio nyingi mno mpaka anajipatia asilimia 71 kura zote ziliweza kupigwa. Bana, kwa goli lake limeweza kuchaguliwa kuwa goli bora la CAF Confederation hatua ya makundi na ameweza kujipatia tuzo yake. Bana, hizo ndo habari njema zinazomhusu Mudathir Yahya, na tukumbuke ndo ilikuwa ni kama goli lake la kwanza tangu asajiliwe dirisha dogo kuichezea Young Africa. Sasa goli lake linapita na linapenyeza kwenye michuano ya CAF Confederation kuweza kuwa goli bora, na kama tunavyokumbuka goli la mwisho pia kwenye kumaliza hatua ya makundi ameweza kufunga mchezaji wa Young Africa, si mwingine ni Faridi Musa akitokea bench, na ilikuwa goli lenyewe la kumalizia makundi ilikuwa ni dhidi ya TP Mazembe. Kwa unaweza kuona ni kwa jinsi gani Young Africa wameitumia TP Mazembe kuhakikisha wanajiweka sehemu sahihi kwenye kufuzu hatua ya makundi, na mpaka sasa wapo robo finali wakisubiria draw ichezeshwe wajue watacheza na nani kwenye robo finali. Hebana, hii ni Nish TV, tuko hapa tunakupa habari kubwa zinazoendelea kujiri. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele.